Kwa performance. Kiufundi labda wapi ambapo Azam leo walikuzidi?
Nafikiri kipindi cha kwanza tulipata matatizo sana kwenye flanks, mpaka wameweza kupata goli kupitia huko. Ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, kwa hiyo kuconcede tena kutokana na huko, it's disappointing. Na pia mwisho kabisa hapa kuruhusu goli katika set piece, kitu ambacho unajua kinakera kwa ufupi. Lakini kuhusiana na performance kweli, ukiangalia sasa umiliki wa mpira leo tulikuwa a bit more comfortable, tuliweza kucheza kutoka ukicompare na mchezo uliopita. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaweza kujenga kutoka hapo. Chengine ninachoweza kusema ni kwamba inabidi tusipoteze umakini katika dakika 10 za mwisho za mchezo.
Ulikuwa wa kwanza kupata goli kwa maana uliwatangulia, lakini ni kama bado aina ya mchezo ni ule uliocheza tangu kabla hujapata goli mpaka ulipata goli, na hata mpaka Azam wanaanza kuonyesha ushambuliaji wao ama uhitaji wao wa goli, bado ukaendelea kucheza vile vile. Nini kilikuwa kinakufanya unaendelea kucheza katika mchezo ambao walau alama moja ugenini ingekutosha?
Ndio, unajua plan sio saa nyingine sio kwamba unataka, inakuwa kwamba mpinzani naye anakuja na mbinu tofauti, anakuforce kucheza vile unavyocheza. Chengine ni kwamba nafikiri katika final third mara nyingi tulipoingia hatukuwa na utulivu wa kutosha wa kuweza kutengeneza nafasi ambazo tungeweza kutengeneza chances za kuweza kufunga. Lakini yes, performance tunaweza kusema 6 chini ya 10, but you need to score. Unajua katika mchezo wa mpira inabidi upate matokeo. Unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo, unapata muda wa kuweza kujifunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi turekebishe. Unajua counter attack mara nyingi inategemea na namna gani unaupata mpira. Namna gani unaupata mpira, namna gani mpinzani wako structure aliyokuwa nayo na wewe structure yako uliyokuwa nayo katika hiyo counter attack. Sasa kuingia ndani kwa details inabidi nianze mpaka niangalie marudio, niangalie mpira nilikuwa naupata namna gani. Unajua ukiupata mpira wa kugombania ni ngumu sana kuanzisha shambulizi. Lakini ukipata mpira kwa kunasa pasi, maanake yule anayepokea mpira tayari ana uwezo wa kuangalia kwenda mbele. Kwa hiyo ni rahisi sana kuanzisha shambulizi. Kwa hiyo ni ya kwanza. Chengine kinachoamua ni umbo wakati huo mpira unaupata. Je, ulikuwa katika umbo sahihi? Wa mchezaji anaweza kusoma, kwa sababu hiyo counter attack sio wakati inaanza, ni kabla sekunde 2-3 kabla. Je, mchezaji tayari anajua kabisa okay, kwa mazingira yale kuna uwezekano wa sisi kuupata mpira au la.
Unapoteza mechi ya pili mfululizo.
Matatu.